Nogewa jilambe ili kesho tuwe na nguvu ya kusema kwamba jamani, leo tunafanya press inahusiana na hiki na hiki, si ndio wa vijana wenzetu? Na naomba nimkaribishe Diamond na aongee mawili matatu kulingana na shindano letu na mshindi wetu ambaye leo tumempata. Mende is not good in Swahili, so Mendes, I know he's not good in Swahili. I'll translate to him later, not now, but now Diamond Platnumz will present you. Don't worry. Welcome, Diamond Platnumz.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kuja. Tunaamini mna majukumu mengi sana sana, kazi nyingi mbalimbali, lakini siku zote mmekuwa mko na sisi katika vitu vyetu tofauti tofauti, mnakuja mnatusupport, na tunawashukuru sana. Siku ya leo ilikuwa tuko rasmi kwa ajili ya kukabidhi gari la mshindi aliyeshinda katika kupitia Diamond Karanga ya Tukutane Shell ile, na pengine wote walikuwa wamekaa wakiuliza mbona imechukua muda mrefu sana mpaka gari kutoka leo, kwa sababu ilikuwa mshindi hatujampata bado, kwa sababu ilikuwa kuponi imewekwa alafu karanga zinaenda mtaani, atakayenunua atakayeshinda ndio tutampa. Sasa tukutaka tupeane tu, mara umpe ndugu yako, umpe mjomba wako, umpe nini, tukasema hapana, itakuwa sio haki. Na kama unavyojua mara nyingi tunaanzisha vitu vyetu tofauti tofauti, lengo kabisa ni kuona inakuwaje kutengeneza mianya ya kutengeneza riziki kwa vijana wenzetu. Pia tunaanzisha biashara tofauti tofauti au vitengo mbalimbali, vitengo ambavyo vinaweza kushirikisha vijana wenzetu au wenzetu waliokuwa mtaani kama sisi, tuone nao kwa namna moja au nyingine watengeneze fursa au watengeneze kiajira au sehemu ya kupatia riziki. So tukisema mshindi hajapatikana, tukisema tupeane peane, tumpige mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa shangazi nini, itakuwa so fresh, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akubariki. So ili tupate baraka, tukaona tusubiri mpaka mtu apatikane. Mtu akapatikana kweli, baada ya kupatikana tukamwambia bwana, mtu kapatikana kweli, imeandikwa kuponi yake ya ukweli ya ukweli, na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu ya kumkabidhi. Lakini pia mbali na hivyo, kama tulivyosema, lengo la vitu hivi tunavyofanya mara nyingi ni kuona tunafanyaje kutengeneza fursa kwa wenzetu waliokuwepo mtaani pia. Baada ya hii, nafikiri kuna kitu kingine ndani ya wiki mbili tutakitangaza kutokea kwenye Diamond Karanga, ambapo sasa hivi yani ukila ile pakti moja na kuchukua na hela hapo hapo, yani unanunua pakti unaweza kutoka hadi na laki hadi milioni. Ni namna tu kuona tunafanyaje, tunarudisha pia kwa ndugu zetu waliokuwa mtaani na ambao hapa wanatusupport kwa namna moja nyingine. Hatuwezi kuwafikia watu wote, lakini kupitia vitu vidogo vidogo kama hivi tunaweza tuka connected kwa pamoja. Mimi nafikiri niko tayari kuweza kukabidhi, au kama kuna lolote la kuzungumza au kuzungumza.
La kuongeza ni kwamba unajua mimi mshindi nimekutana naye hapa kwenye corridor. Huyo hapa. Njoo mwanangu. Tungependa kwanza na yeye mwenyewe aongee. Mimi simjui, yaani nimemwona leo kwa mara ya kwanza na hapa billahi rasul. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Karanga ulipata wapi? Ulinunua wapi? Waambie ndugu.
Off kidogo. Naitwa Bakari Said, naishi Ubungo. Shughuli zangu ni mitumba, mzee wa kupointi. Mimi ni mlaji mzuri wa Diamond Karanga. Toka kipindi tunaanza kula tunapata vitoitoi mpaka shindano limeanza, tumepata jaribu tena nyingi tu, na Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Basi nikabahatika nikakutana na kuponi, hongera, umeshinda gari. Nikawasiliana na wadau toka mwezi wa 7 tarehe 6 niliwasiliana nao, lakini kutokana na utaratibu wao wakasema tutakupigia siku ya kuja kuchukua gari lako. Siku zingine wananipigia, bwana, mtu fulani hayupo, mtu fulani hayupo. Nashukuru leo imefikia siku yangu ya kuja kuchukua gari. Ni hayo tu.
Mbona unatetemeka uchinjwi hizi mic tu? Tuambie kitu kimoja ambacho umejifunza kwenye Diamond Karanga na mashindano hizi ambazo kwanza unaona kama zinaandaliwa na vijana wajanja wajanja, Wakati unaanza ulikuwa unaamini kama wajanja jana wao wanapiga, ongea ufunguka.
Mimi binafsi nilikuwa siamini kama mtu anaweza kupata zawadi kubwa. Ndogo ndogo baadhi ya watu naona wanapata, lakini nilikuwa siamini kama mtu anaweza kupata zawadi ya gari ile moja kwa moja. Sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa sina wazo ama sina uwezo wa kusema nitapata gari. Sasa ni baadhi
Ukitoka hapo unaelekea wapi? Kwa demu.
Aisee, hapa mimi naenda kwa washikaji zangu.
Ah, ongea ukweli brother.
Hamna, siendi kwa mademu, sina hizo.
Ukitoka hapo ndo kwa shida zako, una mke una nini wale?
Mimi na watoto wapo shule kwa sasa hivi.
Unawafuata mwenyewe leo na Diamond Karanga.
Sina cha kusema zaidi. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana Diamond Karanga.
Sasa nataka ngoja baba, unatusua. Unajua kuendesha gari? Tunaomba utuelezee kidogo tu waandishi waamini kama hii chombo ni ya kwako na kuendesha unaweza. Ndio mzee baba. Karibu. Mtu chake bwana.